There was a picture of a woman that looks exactly like me.
Kwa wale wapenzi wa filamu za mapigano, basi watakuwa wanamkumbuka vyema nguli huyu. Ukiona hii sura ya kazi tu kwenye filamu, basi jua fika kwamba hii leo shughuli pevu ipo. Licha ya kuwa na sura kavu na ya kikauzu, lakini kwenye skrini asingewacha kukufanya ufurahi kwa ule usogora wake na uhodari wake wa kucheza na mapanga. Aghalabu huigiza kama adui ama banditi fulani na muuaji mmoja katili mno. Na wengi wetu tunamfahamu lijendi huyu kwa jina la Machete, na hii ni kwa sababu ya hii filamu ilitokea kupendwa mno kipindi hicho. Machete ni filamu ya uhalifu ambapo ilitoka kwa mara ya kwanza panapo mwaka 2010 ikiongozwa na Robert Rodriguez na Ethan Manquez, ikiwahusisha waigizaji wengi mashuhuri kama vile Steven Seagal, Michelle Rodriguez, Jessica Alba, Robert De Niro na wengineo wengi. Ni ukweli usiopingika kwamba humo ndani Danny Trejo kaifanya shughuli pevu kweli kweli. Yeye aliliamini panga lake lenye kasi kuliko hata risasi. Alimchachafya vilivyo Steven Seagal. Kama ilivyoada kuwa hakuna mafanikio ya mwanadamu yasiyokuwa na vikwazo, basi hivi ndivyo ilivyothibiti kauli hiyo kupitia maisha ya Danny Trejo. Hapo awali, kabla ya kuwa huyu Danny Trejo tunayemfahamu hivi sasa, alikumbana na vikwazo chungu mbovu hadi kuwa nyota tajika duniani. Danny alizaliwa Los Angeles kwenye familia ya maisha ya chini mno ya Kimeksiko. Trejo amekulia kwenye mitaa iliyotamalaki vurugu, mitaa ambayo mtu kufa kwa kupigwa risasi ni kitu cha kawaida mno. Na kwenye maisha yake ya utoto alikuwa na machaguzi mawili tu, ima awe mwizi ama ajiingize kwenye matumizi na uuzaji wa dawa za kulevya. Lakini yeye alichagua kufanya yote hayo kwa pamoja. Kipindi hicho alikuwa na ndoto ya kuja kuwa mwanamasumbwi siku moja. Danny Trejo anayo rekodi chafu ya kwenda jela mara kadhaa kati ya mwaka 1956 hadi mwaka 1968, na hii ni kwa sababu ya mjomba wake.
Uncle always had a roll of money like that, always.
The girls, the car, the money. I want that.
Whatever Gilbert did, I followed. If he played football, I would have been an athlete. It just so happened he was a drug dealer gangster.
Mlezi wake huyo alimfundisha uhalifu angali bado mdogo, na alianza kumvutisha bangi akiwa na umri wa miaka 8 tu, na hata kumlazimisha kuuza dawa za kulevya. Hadi kuifikisha miaka 10, Danny Trejo alikuwa akijua vyema kutumia silaha za moto. Kama uonavyo, filamu nyingi huigiza kwenye engo hizo hizo za uhalifu na uuzaji wa dawa za kulevya. Maisha yake ya ununda yenye rabsha rabsha nyingi ndiyo sababu kuu ya Danny Trejo kuwa na sura ngumu yenye utajiri wa makovu mengi. Kwenye moja ya mahojiano, Bwana Trejo aliweka wazi ya kuwa aliponea chupuchupu kuhukumiwa kunyongwa mara baada ya kufanya vurugu gerezani na kumponda kwa jiwe la kichwa askari. Hata hivyo, Trejo alikuwa akitumia jimu ya gereza kujifunza mchezo wa boxing na akaapa kutorudi tena kwenye uhalifu. Na mnamo mwaka wa 1969 Trejo aliachiliwa kutoka kifungoni, ambapo alianza kujihusisha na kazi ya utoaji ushauri na saa kwa watu wanaojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, na pia aliingia kwenye miradi ya kujitolea ya uzoaji taka mitaani. Na mnamo mwaka wa 1985 Danny Trejo akiwa kwenye majukumu yake ya utoaji ushauri alikumbana na rafiki yake wa utotoni aliyeitwa Eddie Bunker, ambaye huyu alimjuza director juu ya ujuzi wa boxing wa Trejo, na mwishowe Trejo akapata fursa adhimu kabisa ya kuigiza filamu ya Runaway Train chini ya director Andrei Konchalovsky. Danny Trejo aghalabu amekuwa akifanya kazi na Quentin Tarantino na Robert Rodriguez. Collaboration ya madirekta hawa wenye vipawa vikubwa limechangia pakubwa Danny Trejo kucheza uhusika wa kukumbukwa sana kwenye skrini, hasa kupitia filamu za Desperado na Machete. Gwiji huyu pia ameonekanika kwenye filamu zaidi ya 300 akicheza majukumu mbalimbali, na tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2020 ameonekana kwenye Disney Animated Series iitwayo Elena of Avalor. Na mnamo mwaka wa 2010 alionekana kwenye filamu ya Machete, na mwaka 2013 alicheza filamu ya Machete Kills. Filamu nyinginezo alizoshiriki ni pamoja na Heat ya mwaka 1995 na Na mfululizo wa filamu From Dusk Till Dawn za mwaka 1969 hadi mwaka 1999. Aidha, alionekana kwenye filamu ya Anaconda ya mwaka 1997, Once Upon a Time in Mexico ya mwaka 2003, pasi na kuisahau filamu ya Badass Series iliyotoka kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2015. Licha ya kuwa na muonekano wa kuogofya na sauti nzito yenye mamlaka, Danny Trejo anabaki kuwa mtu mwema mwenye mchango mkubwa kwenye jamii yake, kwani mbali na kuwa mwigizaji, lakini bado hajaiacha kazi yake ya kuelimisha na kutoa misaada dhidi ya watu walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Mapenzi yake ya vyakula vya Kimeksiko yamemfanya afungue migahawa kadha Los Angeles, ambayo ni mashuhuri sana kwa jina la Trejo's Tacos. Lakini pia mwili wake umepambwa na michoro lukuki kama ilivyo desturi ya wakazi wengi wa Amerika. Tatuu hizo ni pamoja na mchoro wa mwanamke wa Kimeksiko tumboni, michoro ya watoto wake na tatuu kubwa ya Yesu, tatuu ya mbwa wake mguuni, sanjari na tatuu za maua rozi mikononi. Mbali na kuwa na sura nzito, lakini pia Trejo anayo sauti nzito vile vile, ikiwa ni moja ya utambulisho wake wa kipekee. Licha ya hayo, Trejo ana ustadi mkubwa wa kulicharaza gitaa na pia ameonekana katika video za nyimbo kadha za wasanii mashuhuri kama vile Enrique Iglesias, Snoop Dogg na Die Antwoord. Vile vile sauti ya Danny Trejo imetumika kwenye video game Grand Theft Auto V na Call of Duty Black Ops. Pamoja na hayo yote nilokujuza, lakini pia Danny Trejo anabaki kuwa moja ya waigizaji wenye talanta kubwa mno, mkarimu aliyepitia magumu mengi, hata kuwa kiigizo chema kwa wengine. Mlimwengu mimi naweka tuo hapa kwa leo kwa simulizi ya azimu za kifilamu. Farumain ndiyo nyumbani.